Sasa mimi hapa naondoka, nikirudi ole wako tena usinifungulie, maana tutakufanyia kama watoto wadogo. Wewe kinachokushinda kufungua mlango huko ndani kitu gani? Alafu naita wewe unaniona kama pimbi sijui hapa nje. Sasa naondoka na narudi hapa, ngoja. Halo. Mimi ndo nimetoka hapa kwake ninavyokuambia sasa hivi. Nimegonga amekataa kunifungulia mlango. Sasa ndo mambo gani? Na kati natoka nyumbani tumekubaliana kabisa njoo na kuja tena kunifungulia, au yupo na mwanamke mule ndani? Mimi sijapenda kweli alichokifanya, sio vizuri. Ndio hivyo, yani nimegonga ninavyokuambia, nimegonga mpaka. Sasa mimi nimechukua uamuzi bora niondoke, sitaki matatizo naye.
Shoga yangu huyo Kaya sikaga kwa bosi wake anaenda kwa mkoani. Kumbe Taja anaenda kwa mkoani. Kaenda kwa bwana yake yule mfupi yule alikuwa anakaa pale gengeni. Kubwa zaidi sasa. Si wakati anaondoka kaiba nguo za mtoto wa bosi. Hivyo basi wameenda wamemwashia moto. Hey.
We usiniambie.
Sikwambia wakati nimeshakwambia.
Yaani aibu shu. Yaani FC wasichana na yani na wizi hata tufanani haki ya Mungu.
Ndio hivyo, shoga yako ndo alichokifanya.
Mazito.
Ah bwana, shoga yangu nakwambia tu, yani nakupa tu hilo ulijue shoga yako alichokifanya. Tuondoke zetu.
Ah, tuondoke ndugu wangu, maana nyie sijakatukuta bila kama alomkuta yeye. Maana
Mimi naondoka, wewe kama utakaa na ndugu yako umwambie tu A to Z. Kusema kweli mimi sijapenda kile kitu alichokifanya. Mimi tunakuja tunashindishana pale nje kama watoto wadogo, nagonga na mlango ule ni umefungwa kindani. Ndio hivyo. Mimi ninachokwambia kaongee na rafiki yako. So tunafanyana kama watoto wadogo, si mambo yani analeta vitu, yani ana mambo madogo kama alivyo mwenyewe. Haya sawa, lakini ndio hivyo. Poa.
Nukta. Mimi leo nataka niwaambie ukweli kuhusu ugonjwa wangu. Niko kunatokea hapa kipindi cha kati. Ule ugonjwa mimi kweli ninao na ninao tangu muda mrefu yani. Tangu natoka kijijini mpaka nakuja. Ugonjwa ninao. Lakini tangu nimefika mjini haukuwahi kunitokea kipindi kwa bosi wangu. Ila nilipofika hapa tu ndio ugonjwa ukaanza kunitokea. Na sijui tatizo nini, shida nini. Ugonjwa ni naumwa kifafa tangu nipo mdogo. Kwa hiyo mimi katika kumbukumbu zangu nakumbuka kama nilianguka kama mara mbili hivi. Mara ya kwanza nakumbuka nilikuwa natoka gengeni na mara nyingine ndo hapa ninapokumbuka mimi. Kwa hiyo ndo hivyo, yani naumwa, ni ugonjwa ni hivyo, unaitwa kifafa. Kwa hiyo tangu muda mrefu naumwa ugonjwa. Ila tangu nije huku mjini haujawahi kunitokea. Ndo kwanza unatokea hapa. Na huwa unanitokea kwa mwaka mara mbili, mara moja, mara tatu. Imezidi sana mara nne. Kwa hiyo nashangaa sasa nimefika tu hapa kwako. Najikuta naumwa ugonjwa huo. Sijui kuna tatizo gani. Sijui hapa hajanipenda, sijui vipi, sijui. Ndio hivyo, mimi nataka niwaambie ukweli leo kuhusu huu ugonjwa. Mlikuwa mnapata tabu, mnahangaika. Ndio hivyo. Nilikuwa yaani naumwa kifafa tangu muda sana. Na sikuwahi kupata matibabu yoyote mpaka hivi leo.
Kikweli akili yangu haiko sawa. Yaani nishachanganyikiwa. Wewe mazingira hapa nyumbani unajua.
Familia. Rafiki wa kweli hawezi kukutupa kwenye matatizo. Na usipoziba ufa utajenga ukuta.
Lishakuwa tatizo hili. Inatakiwa tupambanie si wenyewe tutatue tatizo. Umeona bwana?
Ni kweli.
Shemeji. Kwani wewe nyumbani ni wapi?
Mimi natokea Kigoma.
Na nauli ya kutoka Kigoma, kutoka hapa mpaka Kigoma inaweza ikachukua kama shilingi ngapi?
Kwa kipindi nilichokuja huku Dar, nauli ilikuwa kama 80,000. Sasa sijajua kama imepanda au imeshuka. Labda mpaka tukaenda pale wanapokata sketi ndio tunaweza tukapata majibu ya uhakika kabisa.
Kwa nukta. Tutoke nje tuongee kidogo. Shem, tusubiri tunakuja.
Alihisi aibu na kukata tamaa, kwani jamii ilimwangalia kwa macho ya huruma au hofu. Alijikuta akijitenga, akihisi upweke mkubwa. Siku moja akiwa